Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni ushindi mgumu sana. Na mimi niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tangia nimeingia kazini leo tumeshinda dabi ngumu kuliko zote. Yaani katika kipindi cha miaka mitatu leo Young Africans Sports Club imeshinda dabi ngumu kuliko dabi zote. Dabi hii taratibu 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 taratibu.
Kuna watu
Dabi hii watu hapo wananchi hao. Dabi hii tumetumia machozi, jasho na damu kupata pointi tatu. Tunafahamu wenzetu walikuja na kila kitu chao, walijitahidi kwa kila uwezo wao waliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu siku ya leo na tumeshinda dabi ngumu zaidi. Kwa kwanza tunasema alhamdulillah na tunajipanga na michezo inayofuatia.
kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa,
Hey. Wewe njoo, njoo, njoo mjomba, njoo. Njoo, huyu mtulize weke mbele. Njoo mjomba.
Wacha anaondoka, achana naye.
Vipi mwanangu?
kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, ulikuwa unaona dalili za kupata ushindi kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa mgumu,
Sisi tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi. Wallahi nawaambia tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi kwa sababu ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumepambana na hawa watu kwa namna yoyote ile. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, wana kila sababu ya kujivunia aina ya viongozi ambao wako nao, wana kila sababu ya kujivunia bosi wetu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu vita ya kupata pointi tatu leo haikuwa rahisi, ilikuwa vita ngumu sana. Lakini tulikuwa tunajua baada ya kudhibiti kila kitu, baada ya kujiandaa vizuri, tulikuwa tunajua haki itakwenda kutendea kwenye pitch na tutashinda mchezo. Kubwa leo tumekuja kuwaonyesha hawa ndugu zetu, watani zetu, daraja la ubora wao lilipo. Tangia wiki hii inaanza niliwaambia leo itakuwa siku ya ukweli, na ukweli umekwenda kudhihiri. Tunavyowafunga mara nne sio kwa bahati mbaya. Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Young Africans. Yaani tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tulivyofanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati. Ndio tunavyowafanya hawa. Unajua chapati inavyopikwa,
yaani kwamba mnawageuza geuza.
hawa tunavyowafanya sasa hivi, chapati inavyopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi. Uiguse guse hivi. Kwa hiyo hawa
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
huyo ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii. Amekuwa kabisa, nyinyi mnanijua vizuri mimi. Kila walokuwa wanaliongea, tena Baka kama nakumbuka nilimfuata baada ya mechi ya national team hapa. Nakumbuka Irene ulikuwepo hapa.
Yeah, nakumbuka alikuwepo.
Nikamfuata Baka pale nikamwambia umemsikia yule mtu, akaniambia tulia mjomba. Watu kama ndo nawataka. Yule ni mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu hapa, na mshambuliaji yoyote ambaye anatumia mdomo sio miguu, huyo boli hamna. Leo amekutana na mabeki wazuri, mabeki wenye hadhi ya national team, na wameonyesha namna ambavyo inatakiwa kucheza na wachezaji wakubwa.
Aliuliza kuna Ramos, Yanga kuna Ramos.
Leo kamuona sasa. Leo kamuona Baka, kamuona Jobu. Hatuna haja ya Ramos sisi, eh? Hapana, sisi tulidhamiria kudhibiti lango letu, tukadhamiria kupata matokeo.
Walisema ni mwisho, haiwezi tena kutokea kwamba Yanga mkaendeleza kuwafunga Simba Sports Club.
Mimi mwenyewe kiukweli hamu ya kuendelea kuwasema watu sina. Sasa mara nne inachosha kiukweli, hata kama ni binadamu upigwe mara nne kibinadamu pia inachosha. Kwa hiyo na mimi hata mdomo wangu pia kuwasema sema kila siku nachoka. Wajitahidi tu, kuna ushindani. Timu yao ni mbovu, niliwaambia toka mwanzo, timu ya mwaka huu ni mbovu kuliko ya mwaka jana. Mkawa mnanibishia wote nyie, lakini mimi nilikuwa najua mpira kwamba hawa wana timu mbovu na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana, kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mmeona nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Yeah, tuliwaona.
Mmemwona eh?
Sio mmoja, wako wawili. Kina nani wale?
Engineer alisemaje kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi?
Wawili.
Umeona watu wangapi?
Ni wale
Wawili.
Tulieni.
Wale kina nani wale?
Yaani tulieni, sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Unaona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo, sisi mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo tunao tulikuwa na tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri, walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawachezea kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga.
Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT.
Sababu ya Diarra dhidi ya Ateba, watu wengi wameizungumzia sana hiyo.
Tena Diarra. Afu waandishi ndio mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha. Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo.
Nimemuona.
Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja.
Watu walikuwa wanauliza hatujamuona mazoezini.
Watu walikuwa ni kuna watu wameona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa anandoka kwenye seat, yes. Kwenye seat, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport. Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Kwenye no unaweza kuruka
Viti vimelazwa, akawa anaruka, anarushiwa mpira pap, anadaka, anadaka, kaja hapa akabadilisha nguo kaingia.
Nani Chicharito ndo alikuwa anampigia hizo?
Djigui Diarra. Ni sita nyuma siti lilazwa ile. Akabaki mwenyewe pale, kwa dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, akaambia niko tayari, twende kwa Mkapa hapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile cha
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu huyo. Na nani?
Kamara.
Huyo goalkeeper wenu huyo ambaye wote nyewe mlipata dhambi ya kutaka kumfananisha na Diarra.
spider.
Mmemuona leo?
Aliwekwa picha pale kapigwa kapewa pig drink.
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Chama sio mzee, wao ndio wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajafika kwenye uzee. Chama alimwekea yule goalkeeper. Yule goalkeeper ni mtu wa kutatarika. Kama unavyoona marage kwenye sufuria, atarukaruka sana. Kwa hiyo Chama alimwekea kipimo. Akajua kwa uhangaikaji wake huyu atautema kwa Max, na kweli.
Kwa Max.
Eti kuna spider wa vile? Nyie mna dhambi nyie?
Pin Spider.
Kuna spider wa vile? Yep, katuwekea. Sasa yule sasa hivi kijana Morogoro atarudi.
Eh?
Atarudi, hamna kipa mule.
Manula.
Bana mule hamna kipa, nyie acheni uongo, mule hamna kipa. Yule ni kama pazia limetundikwa tu hivi golini pale. Hamna kipa mule.
Kwamba ukipiga
Kijana Morogoro atafute njumu arudi.
bana Max na dabi za Kariakoo, hii dabi yake
Hivi dabi ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu hiyo.
anaelekea
Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Hawamuonagi Max.
Dua zile.
Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7, alafu wakiitafuta hawaioni.
kuna vitu
Wakija kumuona muona kwa Mkapa hapa yuko moto. Kama sia.
Kibu Kibudenga leo alikuwa eh?
Huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji. Alafu sikia nikwambie. Leo tulichokifanya kwenye hii mechi, tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tukawaachia mpira wakimbie kimbie. Second half tukawaonyesha upepo unavyopimwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Panyarodi na sisi Yanga tulipofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati.
Tofauti ya alama 5.
Chapati, naulia chapati huwa haipikwi bila kuunguzwa. Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono tunaichimba, inageuza, inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa. Alafu chapati hujua haipikwi kavukavu, lazima itomaswe tomaswe, yani iguswe guswe, cha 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 cha, ngoma inatoka.
Nimeona kiungo yule ameanza
Nani? Mimi sikumuona, naona kama haitoka, au endelea.
Kagoma ukumuona?
Haitoka. Kazi nzito hii. Kazi ya leo nzito ndugu zangu. Mimi niwaambie waandishi wa habari kitu cha muhimu kabisa wananchi, kesho asubuhi inshallah saa 12. Saa 12 tukutane Jangwani, kuna supu kama kawaida. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Leo mnaokwenda kukesha kakesheni, chai mtakunywa wapi? Jangwani. Mnaokwenda kulewa kaleweni. Supu tunayo sisi asubuhi. Nina ng'ombe kama 20 ambao tutawanywa pale.
Kuna mabango kwa sababu pia
Bango wewe unanichokonoa wewe. Asubuhi wakati tunakunywa supu tutakuwa tunajiandaa bango liende wapi. Hatuachi.
hata ili moja
Hii moja tutachofanya sasa, nitakufungulia siri zetu. Utaliona bango letu.
Eti wanalia na mwamuzi. Wanalia na mwamuzi.
Refa. Sio amejiangusha kipindi cha pili chote, alikuwa analala tu, analala tu. Sio alikuwa analala tu. Basi mechi ijayo tukubaliane refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu, kibendera kimoja apewe mwenyekiti wa bodi, afu tucheze.
wanaomba refa atoke nje safari hii wenye
Sio nje atoke kwao. Yaani Ahmed Ally akae kati, mwenyekiti wa bodi akae upande huu, mwenyekiti wa timu akae upande huu, alafu tucheze. Timu kama huna huna tu, ndio ukweli huo.
kwa hali utabiri unaendelea kufanya kazi wa zile mechi tano.
Si niwaambia mimi dakika 70 wanatususia uwanja, mliwaona? Kwanza leo wamekuja, wamehamasishwa, hawajakuja.
Sisi Yanga tumejaza eneo letu, wao eneo lao limekuwa wazi. Mechi inapigwa, wametususia mechi. Tunapoelekea hii dabi tutaifanya kama wiki ya wananchi. Tutakuwa tunakuja wenyewe mkushangilie.
Wananchi tu.
Tutakuja wenyewe mashabiki, sababu hawawezi kutupa ushindani, wanakimbia mapema. Nafsi zao ndogo hawa.
Lolote gap la alama 5 mpaka hivi sasa.
Neno langu la mwanzoni niliwaambia msimu huu kutokana na ubovu wa hawa, kutokana na ubovu wa wale wauza ukwaju, tutachukua ubingwa mapema zaidi inshallah. Na hii angalieni mnavyokwenda. Taratibu twendeni. Msimu huu kwa dalili ya kuchukua ubingwa mapema kuliko mwaka. Maana ilikuwa mechi tatu. Mwaka huu itakuwa mechi nyingi zaidi inshallah.
Umeingia dressing room, wamezungumza nini wachezaji?
Wanafurahi tu. Wanafurahi tu. Wanafurahia kupata matokeo mazuri na jiandaa mechi inayofuata.
Akina Ramos hawajambo.
Hamna.
Paredi linaanzia hapa.
Supu kwanza asubuhi.